Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Anatuambia al-Imam Ibn Ataillahi As-Sakandari, yule mtu ambaye kwamba anabeba hamu ya dunia na kuacha hamu ya akhera, mfano wake ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amejiliwa na simba. Simba yule anataka kumwinda na kumla, kisha akaumwa na kunguni mtu yule akashughulishwa na yule kunguni na akamsahau simba. Ndio mfano yule anayeshughulishwa na dunia na akaisahau akhera. Mu'min atakana awe na himma kubwa katika kufanya amali za kheri. La kusikitisha ni kuwa sisi wanadamu hamu yetu inakwenda katika vyoo vyetu, yani ni mahodari wa kuchagua vizuri katika vyakula na vinywaji ambavyo kwamba mwisho a'azzakumullah vinaishia choni, lakini amali ambazo kwamba zitatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi mahodari wa kuzichagua, bali watu tunadona dona. Unapata mtu anaweza kuspend na kutumia masaa mawili matatu katika kutafuta kula kwake, pengine kwenda na kurudi na kusubiri chakula kiwe tayari na muda wa kula, lakini inapofika katika swala anadona kama anavodona kuku, dakika mbili tatu anaona muda unakwenda polepole sana. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku hamu zilizokuwa za juu, hamu ya akhera. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.